Manufaa ya huu mradi ni makubwa sana, hasa kwa sisi watu wa Songwe na mikoa yote sita tuliojumuishwa katika mradi huu. AgriConnect, kama kuna jambo limekuja wakati sahihi ni huu mradi. Kwa mfano kwangu kule Songwe, kama ilivyozungumzwa hapa, tunaongoza kwa vitu vingi. Kwa mfano kama tuko kwenye tatu bora ya ukulima wa kahawa nchini, sisi ni watatu, lakini tunaongoza pia kwa uzalishaji wa mazao ya chakula, sisi ni watatu nchini. Lakini pia kuna mambo mengine tunaongoza hayafurahishi, kama hili la udumavu, tuna asilimia 43.3. Unaongoza, lakini si la kufurahisha sana, ukizingatia tunazalisha kila kitu na tuko miongoni mwa vitu bora kuzalisha mazao ya chakula. Kwa hiyo nilipoambiwa mradi huu, miongoni mwa mambo ambayo yanakuja ni uboreshaji wa chakula na lishe, nikasema huu wenyewe unakwenda kujibu tatizo la watu wa Songwe. Kwa hiyo tunawashukuru sana AgriConnect kwa kutuletea mradi huu. Ni mradi ambao tunauhitaji na unakwenda kutatua matatizo ya watu wa Songwe. Asanteni sana. Lakini pia nikaambiwa mradi huu unahusisha mazao ya mboga mboga na kahawa. Sisi ni wa pili Songwe kwa uzalishaji wa kahawa ya Arabica hapa nchini, kuzalisha zaidi ya tani 11,000. Lakini pia ndio watatu kwa uzalishaji wa kahawa nchini baada ya mkoa wa Kagera na Ruvuma. Kwa hiyo mradi huu unakuja kutusaidia sana wakulima wenzangu wa mkoa wa Songwe, wakulima wa kahawa. Kwa hiyo nina uhakika kwamba jinsi mambo yaliyomo humu ndani ya kuboresha miundombinu ya barabara inakwenda kutoa uhakika wa kuyafikia masoko kwa wakati na muda wote mwaka mzima, kwa kwenda kuboresha barabara hizi za wakulima wa kahawa na wakulima wa mboga mboga tulionao katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo ukija pia hata upande wa mboga mboga, sisi ni wazuri kwa kilimo cha parachichi, tunalima soya, tunalima maharage, tunalima ndizi na mboga mboga zingine. Kwa hiyo mlivyotuweka katika mkoa huu wa Songwe, tumo katika mradi huu, kwa kweli ni mradi unakuja kujibu hasa changamoto tulizokuwa nazo, hususan pia na pamoja na barabara zetu. Lakini la mwisho kuhusu huu swala la uboreshaji wa barabara, ni kweli tuna uhitaji mkubwa. Nafikia wakati mwingine tunakata mawasiliano miezi 6, watu huwezi kufika maeneo ya uzalishaji. Kwa hiyo mradi huu unakwenda kuongeza vipato vya wakulima wetu, sababu barabara hizi zikienda kuboreka, naamini bei ya mazao ya wakulima itaongezeka, kwa sababu gharama za usafirishaji wa mazao hayo itapungua kwa barabara zao kuwa bora. Kwa hiyo bei ikiongezeka, na vipato vya wakulima vitaongezeka sana.
Kama tunavyojua, sekta ya kilimo ni muhimu katika maendeleo ya taifa letu kutokana na mchango wake katika uchumi kwa ujumla wa zaidi ya asilimia 26 na kutoa ajira kwa Watanzania zaidi ya asilimia 65. Hivyo kutokana na umuhimu wake, ndiyo maana serikali tumekuwa tukiweka miongozo mbalimbali ya kisera na kisheria ili kuweza kuinua kilimo katika nyanja mbalimbali na kuwa na programu mbalimbali ambazo ni mahususi kama hivyo AgriConnect ambayo inaenda kuanzisha mnyororo wa thamani wa mazao ya chai, kahawa na mazao ya bustani, kuanzisha uzalishaji na kadhalika. Na hatua hii ya usindikaji na masoko pamoja na kuboresha barabara kwa kiwango cha lami katika baadhi ya halmashauri ambazo mradi huu utatekelezwa, tutaweza kuinua hadi Kilimo, na tutaweza kuwainua hata wakulima wadogo wadogo na hata wale wakubwa. Haya ni mafanikio makubwa sana, tunashukuru sana wenzetu wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Mheshimiwa Waziri, kama unavyofahamu, mikoa ya Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania inaitwa Big Six au ghala la chakula kwa kuwa inaongoza kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na yenye asili ya biashara. Licha ya uzalishaji mkubwa wa mazao nchini, takwimu zinaonyesha kuwa kiwango cha udumavu na utapiamlo ni kikubwa. Kwa mfano, Ruvuma asilimia 41, Iringa asilimia 47.1, Mbeya asilimia 33.8, Njombe asilimia 53.6, Songwe asilimia 43.3 na Katavi asilimia 33.7. Hivyo mradi huu ni imani yetu kama viongozi kwamba tunakwenda kupunguza kabisa au kutokomeza tatizo la utapiamlo na udumavu katika mikoa yetu hii ya Nyanda za Juu Kusini. Nimefarijika Mheshimiwa Waziri kusikia programu ya Agri-Connect inahusika pia na masuala ya chakula na lishe kitaifa kwa kutoa elimu ya mahususi ya chakula na lishe kwa wananchi kwa lengo la kupunguza udumavu na utapiamlo ili tuwe na taifa lenye watu wenye afya njema. Hivyo ninawapongeza kwa kuona swala hili ni muhimu katika kuendeleza vizazi vya sasa na vya baadaye. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa programu hii inatekelezwa katika maeneo yetu, naomba wakuu wa mikoa wenzangu tuhakikishe tunatoa ushirikiano wa dhati kabisa ili kuweza kufanikisha mradi huu. Pia taasisi zote zenye miradi inayotekelezwa na programu hii, endapo kutakuwa na ukwamishwaji wa utekelezaji wa shughuli katika programu, msisite kufikia kwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala mikoa, wakurugenzi wa halmashauri pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa wanufaika wa mradi huu ya Agri Connect, wanufaika wakuu ni sisi, tutahakikisha fursa hii inawanufaisha wakulima wadogo na hata wakubwa, na mradi ukiisha uweze kuacha alama. Mheshimiwa Waziri, ni matumaini yangu mikoa ya Nyanda za Juu Kusini inaendelea kuongoza kwa uzalishaji wa tija, na nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya kilimo kupitia programu hii. Sisi kama viongozi tutaonyesha ushirikiano wa dhati kabisa ili tuweze kufanikisha programu hii. Na niseme tu kwamba nitoe rai kwa mkoa wetu wa Mbeya, tuonyeshe ushirikiano wa hali na mali kuhakikisha kwamba programu hii inafanikiwa ili uweze kuleta tija kwenye mkoa wetu wa Mbeya, kuzingatia mkoa wa Mbeya mazao karibu yote yanazalishwa katika mkoa huu. Ukiangalia chai ipo, ukiangalia kahawa ipo, mboga mboga zipo, na hali ya hewa ni nzuri kabisa, inakidhi kwenye programu hii ambayo kwa namna moja au nyingine tunaenda kuacha alama kubwa kwenye mkoa wetu pia na mikoa hii sita ambayo imeainishwa kwenye mpango huu.
Na hii mradi utahusika pamoja na mambo ya lishe. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mradi huu wa Agri Connect, kwa kweli utawasaidia wakulima, na jambo la muhimu sana ikaendeleza na ukatengeneza barabara za vijijini. Na kusema barabara za vijijini ndizo zinazorahisisha kusafirisha mazao yetu, na barabara za vijijini ziko chini ya TARURA. Na kama mlikuwa mnasikia bungeni, tulikuwa tunasema TARURA inapata hela kidogo, lakini tumefanya juu chini kuongeza kidogo. Sasa na mradi huu unakuja kutuongezea hela. Thank you very much. Tunashukuru sana. Naamini kwa barabara za vijijini sasa zitatengenezwa vizuri sana. Kwa hiyo tunashukuru. Halafu tumeambiwa kuwa huu mradi utatoa ajira kwa vijana pamoja na kina mama. Kwa kweli tunashukuru kwa kuiangalia hii jambo, kwa sababu vijana wengi hawana ajira na kina mama wanatakiwa kuwa na Kwa kutunza familia zao. Kina mama oye! Mama Samia oye! Tunashukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sitaki kusema mengi kwa sababu najua una hotuba, ila kwa kamati ya kilimo, kwa kweli huu mradi wa AgriConnect tumeupokea kwa mikono miwili, na kama wabunge nikiwa hapa kuwakilisha kamati yangu na wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nimeambiwa huu mradi utakuwa huku Tanzania bara na utakuwa pia Zanzibar. Kwa hiyo tunashukuru sana, tutafanya kazi pamoja na ninyi kwa mambo haya yote niliyoyasema.
Programu hii itagharimu kama tulivyoambiwa jumla ya euro milioni 100 kwa ajili ya mikoa ya Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe, Ruvuma, Katavi na vile vile itahusika na maeneo ya Zanzibar. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa balozi wetu wa Umoja wa Ulaya Mheshimiwa Manfredo Fantini kwa kuwezesha upatikanaji wa fedha hizi za programu hii ambayo ni muhimu sana. Naomba kupitia kwako kushukuru Jumuiya ya Ulaya kwa ufadhili huu ambao tutajitahidi sana na kuahidi kutumia fedha hizi vizuri kwa ufanisi na kumaliza malengo yote ya programu hii kwa wakati. Napenda pia kumshukuru mkuu wetu wa mkoa, mwenyeji wetu Mheshimiwa Juma Homera kwa kukubali kuwa mwenyeji wa uzinduzi huu wa AgriConnect. Nakushukuru sana mkuu wa mkoa wa Mbeya vile vile kwa mkuu wa mkoa wa Songwe kwa kuja kujumuika nasi, wewe pamoja na watumishi wa mikoa mingine yote. Mkoa wa Mbeya ni mkoa mzuri sana kwa kila kitu, umebarikiwa kila kitu, takriban mazao yote yanastawi hapa, na jiji la Mbeya raha starehe. Mmetupokea vizuri sana, nawashukuruni sana wana Mbeya. Waheshimiwa wakuu wa mikoa na wawakilishi wakuu wa mikoa hapa mlioko hapa, tutategemea sana uongozi na usimamizi wenu nyinyi kama wakuu wa mikoa na vile vile wakuu wa wilaya katika utekelezaji wa hii program ya AgriConnect. Kama tulivyoambiwa, AgriConnect inazingatia maeneo makuu manne. Kwanza, kuimarisha mazingira wezeshi na kuboresha ufanyaji biashara katika mnyororo wa thamani wa chai, kahawa na mazao ya bustani pamoja na matunda. Pili, kuongeza uzalishaji na tija kwa wakulima wadogo katika mnyororo wa thamani wa chai, kahawa na mazao ya bustani pamoja na matunda. Tatu, kuimarisha miundombinu ya usafiri kwa kujenga barabara za halmashauri katika maeneo ambapo mazao haya yanazalishwa. Na pia kusambaza elimu juu ya chakula na lishe bora katika ngazi ya taifa. Programu hii itatekelezwa na serikali kwa kushirikiana na taasisi za sekta binafsi. Nadhani tuna taasisi sita na wengine nawaona hapa humu ndani. Natoa wito kwa wadau wote kutekeleza AgriConnect kwa ufanisi mkubwa na matokeo yanayoonekana moja kwa moja kwa wakulima. Tujitahidi fedha hizi euro milioni 100 zisiishie kwenye per diems, mikutano, malipo ya wawezeshaji, consultants na kadhalika. Tuhakikishe asilimia kubwa ya fedha hizi zinakwenda kweli kufungua fursa kwa wakulima wa kahawa, wa chai, mazao ya bustani na matunda. Na nitatoa mfano halisi. Nachukua zao la chai. Sisi sasa hivi Tanzania tunazalisha kilo 37 milioni za chai kwa mwaka, na tumeshuka kidogo, tulikuwa tunazalisha zaidi ya hapo. Na lengo tulilojiwekea na limetamkwa kwenye ilani ya chama ni kwamba ifikapo 2025 tuzalishe kilo 60 milioni kwa mwaka. Ndio lengo letu. Sasa tuangalie nchi nyingine zinafanya vipi. Sielewi ukubwa wa mkoa wa Mbeya na nchi ya Rwanda kwa eneo, kwa sababu moja ni nchi, nyingine ni mkoa, lakini kwa eneo, Rwanda sasa hivi inazalisha kilo milioni 24 za chai kwa mwaka.
Nimesema sisi tunazalisha kilo milioni 37. Unaona tofauti yake ni ndogo sana, na ukuaji wa uzalishaji wa chai Rwanda ni mkubwa kuliko nchi nyingine zote maeneo haya. Kwa hiyo spidi yake ni nzuri, watatufikia na tukibaki hapa watatupita, tutawapongeza, lakini na sisi tutajiuliza kulikoni. Nchi ya Malawi jirani zetu hapa wanazalisha kilo 46 milioni kwa mwaka, wanatuzidi sisi ambao tunazalisha kilo 37 milioni kwa mwaka. Uganda wao wanazalisha kilo 75 milioni kwa mwaka. Nadhani mtendaji wa bodi ya chai yupo hapa, hizi takwimu sahihi sio? Ni sahihi. Kilo 75 milioni kwa mwaka. Kwa hiyo hata lengo letu la kufikia 2024 2025 la kufikia kilo milioni 60 kwa mwaka ni pungufu ya kile ambacho Uganda tayari wanazalisha. Ukiangalia maeneo ambayo yanaweza kuzalisha chai hapa nchini, kwa hakika ni makubwa zaidi kuliko maeneo ambayo Uganda inazalisha chai. Funga kazi Kenya. Nimesema sisi tunazalisha milioni 37 kilo kwa mwaka na tumeazimia kufika kilo milioni 60 kwa mwaka. Kenya wanazalisha kilo milioni 500 kwa mwaka chai. Na wataalamu hata nikiwauliza bado wanasema sisi tuna maeneo makubwa zaidi ya kuzalisha chai, kwa kuna kila sababu ya hata lile lengo la kilo milioni 60 kulipita kwa mbali, kwenda mbali zaidi. Sasa hii ndio hali yenyewe iliyoko katika zao la chai. Nimesema katika mazao yote natumia mfano mmoja kwa sababu singependa kuzungumza kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunapokuwa na program kama hii lazima itusaidie kufungua, kuhakikisha kwamba kwanza tunafikia walau hiyo target ya kilo milioni 60, na kwa hakika tuna uwezo wa kwenda mbali zaidi. Tulimsikia msemaji mmoja hapa amesema tunapoteza vile vile chai nyingi sana, hatui process ile. Kwanza tukipreserve na tukiwa na miundombinu mizuri ya barabara, tuna uhakika wa kuongeza uzalishaji wetu, na tunajua wakulima wetu wanahitaji fedha, na soko la chai halijawahi kuwa na matatizo kabisa. Hatujapata kushindwa kuuza chai. Soko la chai lipo. Tulichoshindwa sisi ni kuzalisha chai nyingi zaidi, kuongeza kipato cha nchi na kipato cha mkulima. Kwa hiyo ukilinganisha Kenya, wenzetu wanazalisha kilo 500 milioni na sisi tunazalisha kilo 37 milioni. Kwa hakika tuna safari ndefu na lazima tujitahidi kupambana. Na hapa nichomeke kidogo kabla sijaeleza na mfano huu. Nashukuru sana kwamba suala la kuanzisha mnada wa chai hapa nchini limewezeshwa vile vile na European Union kupitia mradi huu. Najua mtaalamu mwelekezi ashafanya kazi, naamini kwamba mwaka huu tuwe tumeshakamilisha tuanze mnada ili kuhakikisha kwamba wakulima wanapata bei nzuri. Mheshimiwa Balozi, nakushukuru sana kwa sapoti yako katika hili. Natumaini tutakwenda pamoja. Sasa tuendelee na mfano, tuendelee na mfano wa chai, na nataka kutumia mfano halisi kuonyesha tunachokitegemea kutoka kwenye Agri Connect. Sio maneno maneno, sio malipo ya consultants fees, sio vikao vikao. Tunataka matokeo halisi ambayo yanapimika na yatakayoonekana na yamguse mkulima na yamguse uchumi wa nchi. Nitawapeni mfano huu wa chai tuendelee nao ili muelewe tunachohitaji na tutakachosimamia katika utekelezaji wa Agri Connect. Pale Kiloba hapa Iringa hapa tunazo hekta 3600 zilitengwa kwa ajili ya kilimo cha chai, na kuzunguka tuna hekta nyingi zaidi ya wakulima wanataka kuzalisha chai. Hizi hekta 3600 zipo, chai ilioteshwa, miti ile imekuwa, kwa sababu ya kutokuwa na kiwanda pale, miti imekuwa mirefu sana, imeenda juu. Nadhani mbunge mmoja pale akatuchekesha akatuambia hata kutafuta mahali pa kujinyonga, miti iko tayari. Kwa huwezi kuvuna ile chai kwa sababu miti imeenda juu. Na wananchi pale wanachoomba ni kiwanda, kiwanda kiweze kununua chai Alafu wenyewe watazalisha. Na ile michai wataalamu wanatuambia unachohitaji ni kuikata, unaikata chini kwa kitaalamu, alafu inaanza kuota upya, tayari tunaanza kuvuna. Kwa hiyo pale tuna uwezo wa kuongeza kilimo kwenye hizi hekta 3600. Ni pori, na ukienda pale ukitembea ni pori, ni msitu, ni fursa ambayo tumeshindwa kuitumia. Endapo na pale nimeambiwa kuna uwezo wa kuweka mpaka viwanda vinne, kwa sababu uzalishaji huu hautakuwa tu wa hizo hekta 3600. Wananchi wanaozunguka maeneo yale wako tayari kuingia kwenye kilimo endapo watahakikishiwa soko. Kama pakipata viwanda vyenye uwezo wa kuchakata chai hii, eneo hili la Kilolo, wilaya ya Kilolo, tunaweza tukapata kwa mwaka kilo 14.5 milioni pale. Na wataalamu wanasema walipima eneo lile na maeneo mengine, wanasema chai ya Kilolo ina mwelekeo wa kuwa na ubora pengine kuliko chai maeneo mengine yote. Tulikuwa kule juzi, wanasema sio kwenye kikombe kuna shaba na nini sio, si ndio? Walipima chai ile ni nzuri sana, lakini ile fursa tumeiacha, hatuitumii. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa hivi tunazalisha kilo 37 milioni za chai kwa mwaka. Tuna fursa ya kuongeza kilo 14.5 milioni kwa mwaka pale Kilolo, ambayo fursa hiyo hatujaitumia kwa sababu hakuna kiwanda. Mashamba yapo na wakulima wako tayari kufanya kazi. Kwa hiyo endapo tu tukifungua pale Kilolo, tuna uhakika wa kufikia tani milioni 51.5 kwa mwaka, tunakaribia hiyo 60,000, lakini bado ni kiduchu kulinganisha na kilo milioni 500 kwa mwaka ambazo zinazalishwa pale Kenya. Kwa hiyo ni fursa iliyopo, na nimetarajia na nitatarajia na nitasimamia kuhakikisha kwamba mradi kama AgriConnect unatupelekea kufungua fursa kama hizo. Sasa niliposikia taarifa hii wakati nikiwa katika mkutano na Mheshimiwa Waziri Mkuu Njombe na mkuu wa mkoa na mbunge wa Iringa, bwana njooni basi, njooni Kilolo, nikaamua kuzungumza na Unilever ambao kwa kweli wanazalisha chai na wana mahusiano mazuri sana na wakulima. Lazima niwatamke hivyo kwa sababu wananunua na kulipa. Nikamwambia jamani, naombeni basi ongezeni fursa hii chai na soko, na wenyewe wanakubali chai na soko, hatujashindwa kuuza chai, kuna uwezekano wa kuongeza uzalishaji pale Kilolo. Wakaniambia sisi tuna kiwanda kipo pale Kabambe Njombe, kipo pale kina operate severe under capacity kwa sababu hakina malighafi za kutosha. Nadhani kina operate around 20 28 30%, si ndio? Kwa mwaka. Shida iko wapi? Hakuna malighafi za kutosha. Nilienda kutembelea kile kiwanda kizuri, chai nzuri, wana export vizuri. Nikauliza shida iko wapi? Kuna shida tatu. Moja, kuna wakulima wa chai wa Lupembe wanapata shida sana kuuza chai yao kwa sababu mwekezaji pale kidogo ana changamoto, hanunui. Wanataka kuuza chai yao Kabambe. Shida miundombinu, hakuna barabara ya kutoka ambayo inapitika vizuri kutoka Lupembe kwenda Kabambe. Kuna pale tunaweza kuwa na barabara nzuri ya kilomita 90 ikitengenezwa vizuri, wakulima wa Lupembe chai yao italetwa Kabambe, tutaongeza capacity utilization ya kile kiwanda cha Kabambe. Namba moja. Namba mbili, kuna eneo jingine tu panahitaji, unakaa pale kiwandani unaona mashamba kule, kutoa chai kule kuleta kiwandani changamoto kubwa. Barabara nadhani nitaitamka vizuri, inaitwa Ubungilo hadi Kabambe kilomita 14. Hiyo pakipitika tu pale, haya mashamba ambayo unayaona kwa macho yale yale mashamba yale, chai zile pale, kiwanda hiki hapa, kuvusha chai kutoka pale kuleta kiwandani changamoto kwa sababu ya njia. Tulienda tukatoa taarifa TARURA na nikaagiza barabara hizi mbili ziingizwe kwa kwenye AgriConnect. Nimeambiwa hazijaingizwa. Kwa hiyo timu ya AgriConnect, message yangu salama, hamuingizi hizi barabara mkaacha kazi, tutafute kaendelea na kazi zenu, tutaona sisi AgriConnect nyingine, kwa sababu kama kweli hatuendi kutatua zile changamoto za kweli ambazo zinafungua fursa, tunafanya nini? Maana najua wameunda timu wanazunguka, Wanatoka Wizara ya Fedha na Wizara ya Kilimo, wanapita huko. Nimeuliza wakuu wa mikoa wameona? Hapana. Wakuu wa wilaya wameona? Mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe kazungumza, nilikuwa namsikiza wakati tunazungumza. Kwa hiyo umeeleza tatizo la kweli ambalo liko pale. Kwa hiyo sitarajii nione watu wetu wanatoka wizarani wanakuja field eti wao ndio wanakagua barabara na kuamua. Lazima bodi za mazao, bodi ya kahawa, bodi ya chai washirikishwe. Lazima wakuu wa mikoa husika, wakuu wa wilaya husika, marasi na madasi wahusishwe. Kwa hata hizo barabara kabla ya kuanza kuziingiza kwenye kazi, nitazihitaji nizione, nihakikishe na niongee nao, nihakikishe kweli zinakwenda kwenda kutatua changamoto ambayo ipo. Kwa maana hii tunahitaji sana kufanya kazi karibu na TAMISEMI. Tukifanya tu wenyewe tunatoka juu tunashuka chini na kupanda juu, tutatumia hizi hela ambazo tumetoa kwa ufadhili mkubwa na hakutakuwa na matokeo, lakini tutakuwa na palio nyingi sana ya timu hao ya Wizara ya Fedha na Wizara ya Kilimo, kutoka sasa wao wenyewe kwenda field kukagua barabara. Usipokaa na bodi ya chai utajua wapi changamoto ya kufikia wakulima wa chai? Nimesema natumia mfano mmoja, ningeweza kwenda kwenye kahawa na kwenye bustani. Natoa kutumia huu mfano mmoja. Kama hujakaa na bodi ya kahawa, kama hujakaa na bodi ya pamba, kama hujakaa na mkuu wa mkoa husika na rasi na wakuu wa wilaya, wewe utatokaje Dodoma uende Njombe uingie huko vijijini, alafu wewe utambue ni barabara ipi inaweza kuongeza fursa ya zao au la kahawa au la chai au za bustani na matunda. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kwamba lazima turudi na tuchukue taarifa hizi kutoka kwa wale wanaohusika, na natoa wito kwa wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Hii ni fursa kubwa. Mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge kazungumza katika kitu kimesemwa sana bungeni ni hizi barabara za vijijini sana, na ni kweli, kwa sababu sisi wote wabunge tunajua tunapotoka sehemu ambapo kuna uzalishaji alafu hakuna njia ya kwenda. Sasa hizi barabara sio za mazao yote, kwa sababu tunajua waziri wa fedha ameweka mkakati wa kuongeza hela na Mheshimiwa Rais aliagiza hela zipelekwe vile vile kwa ajili ya kutengeneza barabara. Kwa hiyo hizi barabara zitakuwa ni kwa ajili ya kahawa, chai, mboga mboga na matunda, kwa sababu sehemu nyingine zile fedha zinazokuja tuzipeleke huko, tujazilizie huko ambapo tayari tumepata fedha, lakini tupeleke kwingine. Kwa hiyo tusipeleke kwenye mpunga. Kwenye mpunga tunahitaji barabara, lakini tutatumia zile fedha nyingine za serikali. Wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya. Na uzuri wa wakuu wa mkoa na wilaya ni neutral tu, akiwa pale mkoani yeye hawakilishi jimbo lolote. Kwa hiyo hana maslahi ya kupigania huku kwangu kwangu kwangu, anaweza kusimamia vizuri kuhakikisha kwamba anaongeza uzalishaji. Kwa hiyo ningependa tulizingatie katika ICON, na ndio maana nimesema ningependa kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda na kuwafikia watu haraka na matokeo yake yaonekane, ili baadaye na mazungumzo na balozi wakati wa chakula tunazungumza zungumza zabibu. Sasa kama tusipotekeleza mradi huu vizuri, ila zabibu tutaliweza? Si lazima tutekeleze hili tulichopata vizuri, si ndio jamani? Kwa hiyo natoa wito kwa wataalamu, mmefanya kazi nzuri sana mpaka hapa tulipo. Sasa kuhakikisha kila senta asilimia kubwa inakwenda moja kwa moja kwenye kazi inayohusika, na namna nzuri ya kufanya hivyo ni kutumia watu walioko kule wilayani, kule mkoani. Kukiwa na issue ya verification ni very simple tu, wanaweza kaenda watu wawili wakaenda mkoani, wanafika lazima tukifika lazima uripoti kwa mkuu wa mkoa au kwa rasi kueleza tunataka kufanya nini, au sio jamani? Si ndio? Alafu kutoka pale watakuwa wanakuagiza, na ukienda wilayani utatoa taarifa, niko hapa, tunakuja kufanya nini. Hata mwenyekiti wa halmashauri uambie, ingawa wale sasa sisi madiwani kila mtu atavutia kwake, lakini lazima tutoe taarifa. Alafu wale watatuambia kabisa barabara hii, kama nilivyosema mfano, kama nataka kuzindua Kilolo, kama nataka kumconvince Unilever aende Kilolo, tunahitaji kiwanda cha Kabambe kifanye full capacity, na mradi huu unaweza ukatuwezesha. Na huo ni mfano mmoja tu, na ndicho nachotarajia kwenye mradi huu, au sio? Sasa pale Kabambe kuna hilo la barabara ya Lupembe Kabambe kilomita 90, kuna Uingilo Kabambe kilomita 14. Sasa tuliongea na mtaalamu mmoja akasema sisi tumeamua barabara zote lazima ziwekwe lami. Hapana, Tumie busara. Ni ipi tunaweza kuweka lami, ni ipi kweli tunaweza kutengeneza changarawe vizuri, na ni ipi ni madaraja na vivuko. Ndio changamoto kubwa. Tukisema lami tunaweza kuweka kilomita chache, hela imeisha, kipande kingine hakipitiki, mvua zinanyesha, hatujatatua changamoto yoyote. Kwa wakati wa kupanga hizo barabara lazima tushirikiane na TARURA, no doubt about it, lakini tushirikiane na viongozi. Wakasema jamani, hapa changamoto kubwa hapa ni kivuko hiki au daraja hili ambalo pengine ni gharama kubwa sana, basi tuzingatie kujenga daraja. Huku kwingine kama hela hazipo, basi TARURA wamalizie, kama zipo kidogo tuweke mitaro vizuri, tuweke changarawe. Pale tunapoweza kuweka lami tuweke lami, lakini tusiende tuna mindset kwamba ni lami wakati fedha zenyewe zinazo zisitoshe kufungua maeneo yote, au sio? Kwa sababu barabara za vijijini sio zote zinawekwa lami. Tuende in a very practical way kwamba tukifanya hiki tunatarajia tunafungua nini. That's the most important. Pale sasa kuna kingine kinachohitajika ili kuhakikisha uzalishaji unaongezeka. Kuna wakulima pale wanasema of course nguvu kazi ni shida ya chai, mambo ya kuvuna chai. Nasikia vijana wengi wanapata shida kwenda kuokota majani, kuokota, wanaona bora kanuni bodaboda, naingia mtaani natengeneza hela. Wana kikundi chao kinaitwa NOSC, hii kinaitwa Njombe Outgrowers Services Company, very well organized. Wana mashamba yao wameweka kwenye block farming. Tulienda kuwatembelea, tulikuwa na Jafet, Jafet kuwepo siku kuwepo, lakini tulikuwa na Kirenga, tukawasikiliza, tukawaambia tuambie changamoto zao, tuambie sisi hapa ili vijana waje kwenye kuchuma chai tunahitaji mashine za kuvuna. Kama mtu anatengeneza hela kwa kuendesha bodaboda, atashindwaje kutengeneza hela kwa kuendesha bodaboda inayovuna chai wakati anamuingizia hela? Nikawaahidi kwamba nitajitahidi kuhakikisha kwamba napata mkopo kwa ajili ya kununua hiyo, na nakushukuru sana Jafet wa Tanzania Agricultural Development Bank. Ukitoka hapo umeniambia unaenda kule na Kirenga kuhakikisha kwamba hilo linatimia. La pili, wameniambia wanaweza kuandaa production endapo tu watapata fursa ya umwagiliaji. Yule mfumo wa umwagiliaji unahitaji vile vile hela ambazo hawana, na najua mtakapoenda TADB mtaenda kutusaidia kufungua hili. Sasa hizo ni changamoto za kweli. Unaongea na wakulima, unaona these are practical problems that requires practical solution. Kwa maana hiyo, kwa mfano mnavyoenda pale ni kabambe eneo hilo hilo, mkifanya vile mta more than double output. Hizi barabara zikijengwa, kile kiwanda cha Unilever kabambe kitaoperate full capacity. Sasa mimi kazi yangu kumshawishi Unilever na makampuni mengine waende Kilolo, itakuwa ni rahisi zaidi. Hapo hatujatatua tatizo. So I connect us with success. Au sio? Ehe. So hicho ndicho ambacho ningependa tukizingatie, na nashukuru wadau wengine kama nilivyosema, kwamba haya Benki yetu ya Maendeleo inaenda kufanya kazi hiyo hiyo, lakini wito wangu ndio huo sasa, kwamba tutumie TAMISEMI. Wizara ya Kilimo haitafanya chochote bila TAMISEMI, na tuna ushirikiano mzuri sana na miradi yetu hii, hata kama iko kilimo, lazima tuconnect na viongozi wetu wa mikoa na viongozi wetu wa wilaya. Hilo nitalisimamia, nitahakikisha kwamba tunalitekeleza, na na hakika tukifanya hivyo tunaweza tukaongeza sana uzalishaji wa chai. Hizo tunazosema kilo 60 milioni ni cha mtoto. Kama Kenya wanazalisha kilo 500 milioni, na ndio maana ukiangalia bajeti ya Kenya ya serikali ni mara mbili ya bajeti ya serikali ya Tanzania. Precisely kwa sababu tuna hizi fursa nyingi ambazo hatuzitumii. Tuna Kilolo ambayo hatutumii na maeneo mengine mengi ambayo singependa kuyazungumza kwa sababu Arusha haipo katika swala hili hapa, lakini kuna mashamba kule yameachwa pale. Tunaweza tukazalisha maua na mazao mengine ya bustani tukauza, lakini yale mashamba yameachwa vile vile ambayo bado tutashughulikia tulianze kuyatumia. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana kwenye kilimo ambayo tukitumia vizuri tunaweza tukaongeza pato la taifa, tukaongeza na bajeti ya nchi, watu wakapata afya njema, wakulima wakaishi maisha mazuri. Na AgriConnect tutaitumia kama prototype example ya mradi ambao I will personally follow step by step. Kwa tunaposema tunaenda kutengeneza sijui barabara, lazima mniletee nione. Mimi kazi yangu ni kucheki tu, nampigia mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Homera, hii umeona hizi barabara ni kweli zinatatua changamoto au sio? Sasa ndio twende hivyo, lakini tusiende tu mtaalamu umetoka. Na najua wataalamu wana nia nzuri, lakini sisi tunajua kwamba ili kufanikiwa lazima uende na hawa viongozi walioteuliwa, tena wameteuliwa na serikali, wameteuliwa na rais kwenda kutusaidia kufanya kazi hizo kule. Kwa Sasa nafurahi sana kwa sababu Agri Connect ina fit into our broad strategic interventions in the agricultural sector. Areas that we decided to prioritize strategically. We have so many priorities, so many. There's a risk. You can pick each and everything as a priority and then spread yourself so thinly, then you don't see outcome at the end of the day. So this program, Your Excellency, really fits within the broad framework of what we want to prioritize right now to move forward and ensure we really move agricultural transformation forward. And the areas that we have chosen to focus on are areas that will help us to resolve the problem of low yield, low productivity. Yield is output per unit area. Productivity is output per unit effort. So we want to see that production increases through an increase in yield, increase in productivity. We are increasing extensively by picking new areas to grow everything. But more important, we need to improve productivity. Sasa hivi tunataka kuotesha korosho kila mahali. Tumetembelea Mbeya, kuna mashamba mazuri sana ya korosho. Mti mmoja wa korosho kule ambako korosho iko hapa Tanzania unazalisha kilo 10 mpaka 15. Lakini wataalamu wanatuambia mti mmoja unatakiwa uzalishe mpaka kilo 35. Kwa hiyo yes, tunajaribu kuotesha korosho mpaka Kigoma, wapi nchi nzima, lakini kama hatutatui tatizo la tija, tutakuwa tunasambaza tu mashamba ya korosho nchi nzima, effort hiyo inakwenda. Alafu tukihuku tutaleta na mazao mengine, kwa sababu mchikichi nayo tunasambaza nchi nzima. Tunaambiwa na wataalamu wameniambia sisi hekta moja mchikichi inatoa mafuta ya mawese tani 1.6, huku tunaponunua wanapata kuanzia tani 5 mpaka tani 10 kwa hekta moja. Kwa sisi badala ya kuongeza tija tunajaribu kusambaza kila mahali walipo. Sasa kusambaza ni kitu kizuri, lakini kisipoenda na tija, kwa kweli watu watakuwa wanafanya kazi sana. Kwa hiyo nafikiri tatizo letu la kununua mafuta ya kula nje linatokana na nini? Ni tija ndogo kwenye uzalishaji.